Nawe, lakini hawatakushinda,
Lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe,
kwa maana mimi niko pamoja na wewe, asema Bwana, ili nikuokoe.
asema Bwana, ili nikuokoe.
Haleluya, haleluya. Huyu ni Yeremia. Biblia inatuambia nao watapigana, si kwamba hawajipangi. Vita ya adui, adui hakubaliki kushindwa mpaka amezika kichwa chake chini. Kama amezaa watoto ni mchawi, yuko tayari awaue watoto wake wote na watoa sadaka kwa ajili yako, ila wewe usifanikiwe. Kama ni mzinzi amempenda mume wako, yuko tayari kujipodoa, kujiwekea malisitiki, kujiwekea manini, kujiwekea makucha, kujipitisha pitisha, kujirembua. Lengo hizo ni gharama za sadaka anazozitoa ili ambebe mume wako, usikae naye. Huyo ni adui wa kupiga, tena sio nyundo. Unatafuta ile borodoza ile ya kugongea mawe ile, ndio unatakiwa mgonge yenyewe. Amen. Maana Biblia inasema hivi, makwazo hayana budi, lakini ole wake yule anayeyasababisha yaje, anastahili kufungiwa nini? Jiwe akatupa wapi? Unajua lile jiwe lina maana gani? Maana yake anaweza kaelea tena akarudi. Kwa hiyo tukimfunga jiwe moja kwa moja ndi mpaka kilindini, haonekani. Wewe unayetaka kubeba mume wa mtu unastahili ufungwa nini? Wewe unayetaka kubeba mtoto unastahili ufungwa nini? Na wewe unayerudisha kanisa nyuma unastahili ufungwa nini? Ukatupwa baharini, kwa sababu wewe unasababisha makwazo katika kazi ya nani? Mwimbaji amesema kura nini? Hata kama ni cha nini? Mwambie jirani yako meza hiyo. Imeze hivyo ilivyo. Mbele mchungaji sijui Roho Mtakatifu leo amekuja kwa kishindo. Lazima tuambie. Lazima tuseme kwa sababu kuna mahali Biblia inasema useme na usinyamaze. Waambie usinyamaze. Adui huyu mwimbaji amesema wewe unaniona, wewe unataka uzime taa yangu. Unasikiliza nikwambie. Unajua waimbaji wanahubiri sana. Amen. Unajua mimi Richi wanamtafakari kwa nini hizi nyimbo anaziimbaga sana. Anaziimba alafu akaenda kavaa na yebo zilizo. Sasa maana yake ni humu kuna watu walikuwa wanachukua message sendi. Pokea ujue una mpango wa kuzima huduma yangu, ila sasa na kutaarifu leo na kesho unaweza ukanihitaji. Acha kuzima taa yangu, maana wewe unazuia kesho yangu, unataka kuzuia baraka zangu. Lakini iko hivi, kwa kuwa Bwana yuko upande wangu, nitasimama, wala hutaweza kuzuia, na wala mtoto wangu hautamgusa kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, umesikia hiyo? Twende Zaburi 130 na ngapi? Zaburi 135 mstari wa 7. Chapu na haraka, twende haraka, maana unajua mimi watu wa adui natuangaliaga. Kuna kaadui fulani mimi kamejitenga. Kuna Yezebeli yuko mbele yangu. Unajua hizi safari mimi nimewambia huu mwaka tunapaua kanisa. Sikiliza, mwambie shetani asikie, waganga wasikie, zawadi watoe. Huyu mwaka napaua na tunapiga gypsum, tunakuwa kanisa la kitajiri, kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye nini? Bwana akiwa upande watu, hakuna atakayegusa mlima wa majibu. Wapende wasipende, kusonga ni lazima. Zaburi inasemaje?
Zaburi 30
5 mstari wa 7, 1
umesema 135.
135 mstari wa 7
135 mstari wa 7.
inasemaje?
Ndiye apandishaye mvuke toka mwisho ya nchi.
Mstari wa ngapi umesoma?
135 mstari wa 7.
Zaburi 35.
Zaburi 35 mstari ngapi?
Hebu subiri, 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 subiri. Subiri. 118. Hebu ni 118 kweli? Ule aliyeandika huyu tutamalizana naye baadaye.
118 ngapi?
Mstari wa 6 na wa 7.
118 mstari wa 6 na wa 7 unasema, Bwana yuko upande wangu,
Aha. Biblia inasema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atanitenda nini?
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
Bwana akiwa upande wangu, yeye ni msaidizi wangu.
Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia
Nitawaona wanaonichukia.
wameshindwa.
Unajua we DJ, ule wimbo wa kula chuma ungekuwa unauachilia. Unajua mimi nashangaa, wafu mkepo huko kuna mapepo yanasumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema Bwana akiwa upande wangu sitaogopa nini? Sitaogopa mabaya. Anasema basi nitawaona wanaofanya nini? Wanaofanya nini?
Wanaonichukia, wanaonichukia
Wanaofanya nini? Hebu muangalie jirani yako. Anatabasamu kweli? Eh?
amenuna.
Hebu muangalie vizuri. Mwambie kula chuma hicho. Kula chuma hata kama ni kidogo. Kinywa chako kichafu, mwambie kula chuma. Wewe hata kama mwambie hivi, siingii kwako, silali kwako, wewe tutashindana, hautoshinda hata kama ukiwa upande wangu. Bwana amesimama na mimi, maana Biblia inasema amenithibitisha kuihubiri habari njema. Kwa hiyo siangalie wewe kula chuma, pita hivi, nitakuambia ukweli, hata kama maneno yako ni magumu, ya kule hivyo hivyo yakiwa magumu.
Baba yako nani? Mlima wako ni upi? Nabii feki. Kula chuma hicho.
Amen. Haleluya. Unajua kuna watu, kuna tujitu fulani hatunenepi, hatukondi, kilo 20, halafu nakuta kamebebelea mimi pande la baba mchungaji kama mimi, eti kanataka niweke moyoni, maana yake ni sinene, kasinene kanashinda kunenepa. Yaani wewe unashinda kumtafuta Mungu, unashinda eti unapanga kuzuia nyota yangu, unapanga kuzuia kesho yangu, unapanga nisiendelee. Hebu sikiliza nikwambie, huu mwaka ni hivi, huu mwaka ninaruka, hata kama upende usipende, kwa jina la Yesu nitavuka. Hutoweza kuzuia kesho yangu wala ya watoto wangu wala ya kanisa, maana hii ni madhabahu imethibitishwa, mbingu zinatambua, Mungu anajua. Kwa hiyo utake usitake, kanisa la Mungu litasimama.
Baba yako nani? Mlima wako ni upi? Nabii feki. Kula chuma hicho.
Haleluya. Imeenda, imeenda, hairudi.